Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority.
Guys, welcome back to the smartest channel, channel ya Mwananchi EBK. Subscribe ili uweze kupata taarifa hizi pindi tunapochapisha. Na habari za hivi punde umesikia ni kwamba the President of the Republic of Kenya ameweza kuwa namba 2 katika dunia kwa wale viongozi wafisadi. Na kuna history ya kwamba yeye ni grabber wa lands. Na iendapo itakuwa basi ni kweli, na baba ndio mlinzi wa vitu vya watu wote, wanyonge, watu wanaojiweza na wale wasiojiweza. Alafu unapata kwamba sasa baba ndio mfisadi, kwamba anachukua vitu za wale watu wanyonge. For surely. Je, Kenya katika miaka tunazozielekea huko mbele tutaishi namna gani? It means that kuna wakati Kenya itakuja iwe kama Vietnam. But let's come to the reality. Imagine the place that umeweza kuona, mahali ambapo umezaliwa, umekuwa pale, umeishi for a long time. Then to make the matter worse, umekuwa na jamii, umeoa, umekuwa na familia kubwa, maybe hata umekuwa na mpaka na vilembwe. Alafu mtu akam na kuambia kwamba this land is not yours. Yet uko na title deed, but you find that hiyo title deed ni fake. Alafu mtu akuje na the original title deed. It means that hapo hivyo maybe something else will happen, kwa sababu for sure hata kama ni mimi, mahali ambapo nimeishi, nimezaliwa, nimelelewa pale, alafu mtu mwingine akuje, maybe I don't know what will happen, but itakuwa ni ngori. But let's come here. Iendapo baba ndiye atakuwa ni mfisadi, ananyakua mashamba, it means that he is not a good father, because a good father is ready even to lose for his child to gain. Wewe mahali ulipo unasema aje kuhusu hili? Kuja kwa comment section tuongee, kwa sababu inasemekana kwamba sauti inauweza. Tembo tusaidia na maarifa yako ili tuweze endelea kutafuta suluhu la hii. Usisahau kusubscribe EBK channel ili taarifa hizi uweze kupata pindi tunapochapisha.